Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mfululizo ndio kitu ambacho kimeonekana leo. Tactically nadhani leo kocha Nabi alijua kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo iko bora sana kwenye flanks. Mara nyingi sana Rivers United wale mawinga wao ndo hatari sana, zile movement ambazo wanazifanya, wanaingia ndani na kuisababishia timu yoyote matatizo. Kwa hiyo aliamua kuingia na back three akiwa na Nondo, Baka na Dickson Job ambao walisimama kama masenta back watatu, lakini Lomalisa na Juma Shabani wao walitumika kama ma wing back kwa ajili ya kudumisha ule upana kama mawinga, kwa sababu alijua kwamba hakuwa na wale mawinga ambao ni typical ambao wameanza kwenye mchezo. Lakini pia akajua wale viungo watatu wa Rivers United mara nyingi sana ni wazuri kwenye second balls, so alihitaji kujaza viungo wengi katikati ya uwanja. Namuona yani Kibangara akiwepo pale, Mudathir Yahya basi pia akiwa ameanza, alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Faridi Musa na Azizi Ki na Mayele wao walianza kama washambuliaji wawili, lakini wakati timu inatengeneza mashambulizi, Aziz Ki alishuka katikati kutengeneza umbo la diamond na kuongeza idadi ya viungo katikati ya uwanja, na walionekana kucheza vizuri, lakini hawakuwa vizuri zaidi wakati wanashambulia. So unamuona mwalimu kipindi cha pili anaamua kubadilika kwa sababu alishaona kwamba ana uwezo wa kupishana na Rivers United, na alijua Rivers United wako under pressure kwa sababu wanahitaji matokeo na hawajapata goli. Kwa hiyo alijua kipindi cha pili watafunguka moja kwa moja kuja kuwashambulia Yanga. So alihitaji kufanya mabadiliko, kutengeneza balance ya kujilinda na kushambulia. Unamuona anamtoa Lomalisa, anamuingiza Kibwana Shomari ambaye ni mzuri sana defensively. Alijua kwamba hapa natoka kwenye back 3 narudi kwenye back 4. Job anarudi kucheza kama fullback wa kulia kwa sababu na mwenyewe ni mzuri defensively, and then anabaki na mabeki wawili Jobu, I mean Mwamnyeto ambaye alikuwa anacheza pale katikati, and then katikati tunamuona Mudathir Yahya basi amebaki pale, Aziz Ki anarudi kwenye namba 10, Moloko anaingia kucheza kwenye flanks, and then unamuona Tuisila Kisinda. Ni kama timu ilikuwa imebalance na wana confidence kwamba wana uwezo wa kujilinda na kushambulia, na magoli yameanza kutokea kwa namna hiyo, kwa sababu Rivers United kadiri muda ulivyokuwa unasogea walikuwa wana give up, wanakata tamaa, hawaoni matokeo. Kwa hiyo nafasi ikawa inatengenezwa. Umeona Mwamnyeto ana overlap, what a pass! Lile goli la kwanza kwenda kwa Fiston Kalala Mayele, zile pasi ndo zimewapa umaarufu mkubwa sana watu kama kina Xavi Hernandez. La Pausa ni pasi ambayo ni pasi mpoozo, yani ukitazama imevunja mistari miwili ya mabeki wa Rivers United, viungo na mabeki, and then inakwenda kumkuta Mayele kwenye position, ana mloop goalkeeper, ni goli. Na pale ni kama Rivers United walikuwa wamekwisha, kwa sababu ukitazama kwenye midfield kiungo wao ambaye alikuwa anaonekana na uhai kipindi cha kwanza Williams alikuwa ameumia, ametoka, so walikuwa wana struggle. Na unaona mwalimu anajaribu pia kumtoa kiungo namba 6, anamuingiza mshambuliaji mwingine ili wapate goli, lakini ilikuwa ni too late kwa sababu walikuwa wanakuwa open nyuma na wakaruhusu counter attack. Baada ya wao kuwa wamepiga mpira uliokufa, Yanga wakaokoa. Moloko ile counter attack anaweka kwa Mwamnyeto, I mean anaweka kwa Mayele, Mayele anaweka kwa Moloko tena, Moloko anamwachia Mwamnyeto, Mwamnyeto anaweka kwa Mayele, goli la pili. So ni performance ambayo mashabiki wa Yanga wote watakuwa proud kwa sababu timu yao imefanya kile kitu ambacho maybe hawakutegemea, lakini imewakilisha vizuri, na kwa sasa naweza nikasema asilimia 75 Yanga wanaweza kuwa wanaelekea nusu finali.
Unaungana na Hans Job, asilimia hizo Yanga kwenda hatua ya nusu fainali. Maana mpira unadunda, unajua.
Mostly unajua mtu akishashinda mechi ya kwanza alafu ilikuwa ni away kwa hiyo idadi ya magoli 2, maana yake Rivers inabidi aje ashinde goli 3 hapa. Sasa kuna maswali ambayo mtu unakuwa unajiuliza, kama uliweza kuconcede goli 2 nyumbani, utaweza kupata 3 ugenini na usiruhusu goli? Hiyo ni changamoto nyingine. Kwa hiyo most likely unaweza ukazungumza iko hivyo, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho kitakuwa kinaonekana kwenye akili ya wengi ni kwamba Yanga ana uwezekano mkubwa wa kushinda home and away, kwa sababu kashashinda away, ana possibility kubwa ya kushinda home kwa namna ambavyo amecheza, na zingeweza kuwa goli zaidi ya hizo mbili ambazo zimepatikana. Kuna chances kama tatu ambazo Yanga walizipoteza clear, clear chances. Aziz kapoteza mbili, Mayele ile moja ambayo kipa alifanya save, siwezi nikasema alipoteza kwa sababu kipa alifanya save ya mguu. Ile header ambayo ilikuwa imetengenezwa na Aziz, Mayele akapiga diving header na kipa akacheza kwa mguu. Kwa zile chances kama zingekuwa converted ingeweza kuwa goli zaidi ya hizi mbili ambazo tunazungumza, na nyingine kwa bahati mbaya ile ya Bangala ambayo iligonga mwamba, kwa hiyo ingeweza kuwa zaidi ya hiyo. Na Haikuwa perfect performance kabisa, lakini ni good results kurudi nazo nyumbani. Kilichonishangaza ni namna ambavyo Rivers wameshindwa kumshughulisha Diarra hata kidogo. Sikumbuki kama Diarra amelazimika kufanya save ya aina yoyote kwenye mchezo huu wa leo, zaidi ya zile routine save alizokuwa anazifanya za kuokota.
Hawakuwa hata na shot on target Rivers.
Yeah, kwa hiyo maana yake kama hakuwa na shot on target hawakumshughulisha kabisa Diarra. Yanga atakuwa anaitizama nusu fainali kwa sasa hivi.
Nusu fainali.
Yeah, atakuwa anaitizama hivyo na ni haki kusema hivyo kwa sababu tayari ana uongozi wa goli 2. Kwa hiyo hata kama atapoteza mchezo hapa, maana yake apoteze kuanzia goli 3. Kwa kimsingi Rivers ana goli 2 kwanza azitafute ili kuupeleka mchezo kwenye muda wa
Mkapa, na sisi kama viongozi tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kuiandaa timu vizuri psychologically, lakini pia moral na technical bench yetu inafanya kazi yao, waje pale kuiunga mkono timu yao. Timu haija qualify kwenda kwenye hatua ya nusu fainali bado mpaka tutakaposhinda nyumbani au ku maintain matokeo haya tuliyopata ugenini. Dakika 90 Dar es Salaam, na waomba wanachama wetu njooni kwa wingi, muunge mkono timu yenu na tushiriki pamoja katika historia hii ambayo inakwenda kuandikwa kwa klabu ya Tanzania kuvuka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali.
President, hongereni sana, asante sana kwa ushirikiano wako mzuri kabisa. Tuwatakie safari njema na kila la kheri inshallah.
technician mwite.
Amin. Nashukuru sana.
Job anasema technician.
Mkule.
Naam, Ali Shaban Kamwe.
Yusuf Mkule,
Naam, Ali Shaban Kamwe.
umesharidhika au nikupeleke sasa Watanzania wasikilize wachezaji?
Mpachika mabao Fiston Kalala Mayele kama yuko hapo basi itapendeza zaidi. Tupeleke kwa Mayele.
Basi hakuna shida yoyote, nivumilie kwa sekunde chache.
Naam.
Nasogea kumpelekea simu Fiston Kalala Mayele. Nikishampata simu usikate, nitakuunganisha.
Hapana, sisi tuko na wewe.
Au Mwamnyeto pia.
Ama Bakari Nondo Mwamnyeto, maana leo ameupiga mwingi sana.
Yeah.
Asante kweli, leo mnatupa maua yetu, kweli leo mmeamua kutupa maua yetu.
Leo mmeilaza nchi katika mikono salama kabisa.
Nchi mikono salama, na tumetoa somo jinsi ya kushinda kwenye uwanja wa ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo tunaamini kabisa watu watakwenda kusoma. Mayele ambako yupo kuna kelele kidogo, nilikuwa naomba nimvute pembeni tuzungumze naye.
Naam. Naam. Naam, umvute pembeni hapo.
Huyu hapa Fiston Kalala Mayele, kwa machache tu mzungumze naye.
Naam.
Mayele, tuko live bana, Wasafi wanataka kumsikia senior mkandaji ambaye naipa heshima nchi yetu leo.
Naam.
Machache kidogo kuzungumza na Tanzania.
Kwanza leo ilikuwa siku kubwa kwetu kwa sababu mechi iliyopita tulifungwa na tulisema ya kwamba hii ni mashindano mengine, lazima tufanye vizuri.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu na tumeweza kupata mabao mawili. Ninadhani leo ni siku ya furaha, Tanzania nzima ina furaha leo.
Naam.
Na tunajua mechi ya mzunguko wa pili.